Waheshimiwa viongozi mlioko ndani ya ukumbi huu, wajumbe wa kamati kuu, wasimamizi wa uchaguzi, pamoja na waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano huu mkuu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wanawake, asante. Mbele yenu naitwa Celestine Emmanuel Simba, ni mama na ni mke. Nimesimama mbele yenu leo kuomba mnipe ridhaa, mnichague niwe mwenyekiti wenu kwa kipindi cha miaka 5. Kwa nini nimeomba kuongoza baraza hili? Kwa sababu kuna mambo ambayo natamani kushirikiana na nyinyi tuweze kuyatekeleza. Jambo la kwanza lililonisukuma kugombea nafasi ya uwenyekiti BAWACHA Taifa ni kunia kuimarisha muundo wa baraza kwa kuweka uongozi jumuishi na uongozi shirikishi. Uongozi jumuishi, uongozi shirikishi, akiwa katibu na mwenyekiti na mwenezi na mweka hazina na viongozi wa chini, tukiwa tuna mtandao mzuri wa mawasiliano yasiyo katika katika, inakuwa ni baraza lililopangika kweli kweli. Lakini pia kilichonisukuma kugombea nafasi hii ni kunia kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa njia ya kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali yenye tija. Sio mafunzo peke yake, bali yawe ya ujasiriamali yenye tija. Lakini pia kuwajengea ushawishi wanawake, ushawishi wa kisiasa. Mara nyingi tumejidharau, tumejiona hatutoshi, lakini kuna mahali pamepungua, hatujajengewa uwezo na kujiona hatutoshi. Kwa hiyo nikasema nikigombea, nikipata nafasi, nitahakikisha wanawake wanashawishika na wanapata nafasi ya kugombea, wanapata ujasiri wa kugombea nafasi mbalimbali za kufanya maamuzi. Lakini pia nimegombea ili tuweze kwa pamoja kuinua sauti ya mwanamke ndani ya chama chetu. Chama chetu kama vyama vingine, ukiangalia top 5, namba 5 pale mbele, top 6, unakuta ni mwanamme, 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 mwanamme. Mwenyekiti na makamu wake wote wawili wanaume. Katibu mkuu na manaibu wake wote wawili wanaume. Sasa wanawake tunavizia vizia nafasi za mabaraza. Nikasema nikagombee ili tuweze kusukuma ajenda ya kushiriki katika nafasi za kufanya maamuzi, wanawake wenzangu tuweze kupata nafasi na sisi tuwe makatibu wakuu wa chama, sio wa mabaraza peke yake, tuwe manaibu, tuwe makamu wenye viti wa chama, sio kubanana tu kwenye baraza. Lakini pia nikasema kuna kitu nimekiona, natamani tuboreshe makongamano ya siku ya mwanamke duniani, kutoka kuwa kongamano ambalo linaadhimishwa siku moja, tufanye ni wiki ya maonyesho ya kazi za mwanamke, ili wanawake wanaofanya kazi za ujasiriamali wapate nafasi ya kuonyesha kazi zao, watu wajue, watambue ubunifu wao na biashara ifanyike, mwanamke apate kipato.
Asante mgombea, muda ananiambia muda wako umekwisha.
Mara hii tena.
Tuna timekeeper wala si mimi ambaye kikao kilimchagua yule pale amegonga. Naruhusu maswali matatu kama yapo. Pale yule aliyeshika maiki yuko wapi? Wapendwa wetu wamechoka wote.
Unanyosha moja kwa moja kwenye swali. Kama tumewaambia kujibu dakika moja, lazima na swali lako liwe fupi.
Swali langu liko hivi. Ndugu mgombea Celestine Simba, 2015 ulivyokosa viti maalum ulikibagaza chama kwa maneno machafu, lakini vile vile ulikimbilia ACT. Leo unakuja kugombea tena sasa. Utuambie ukishindwa utakimbilia chama gani ili tujiandae kisaikolojia.
Nimezuia makofi, nimezuia kuzomea, nimezuia kushangilia. Karibu sana uweze kujibu swali hilo.
Asante kwa swali zuri linalojirudia rudia kila mara kutoka kwa Margaret, ambaye mahali popote Celestine atakaposimama atauliza swali hilo. Kwa hiyo sio swali jipya kwangu na ni swali ambalo nilikuwa nalitarajia sana. Wakina mama wajumbe wa mkutano mkuu, naomba niseme sio kweli sijawahi kuhamia ACT, sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa, na hata nilipokosa viti maalum niliendelea kupiga kazi, na ndio maana nikaja kuwa spika wa bunge la wananchi na likawa bunge lenye nguvu kweli kweli.
Unaweza ukaikosa haki yako ya kupiga kura kwa kuvuruga uchaguzi, kwa sababu tumeshakubaliana. Ukipiga makofi au kuzomea, akaja mwingine, usipofanya hivyo unakuwa umemwasiri yeye. Wamama, naomba tuelewane, si wamama wangu. Swali la pili pale.
Asante mwenyekiti. Ndugu, unatuomba wanawake siku ya leo kwa ajili ya tukupigie kura. Tungeomba utueleze mikakati yako kinagaubaga, ni jinsi gani utawainua wanawake hawa ambao wanaenda kupigia kura siku ya leo.
Asante. Nikiwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, ili kuimarisha na kuongeza mshikamano na upendo kati ya baraza, nitahakikisha tunaongeza uwazi katika taarifa za mapato na matumizi ya baraza, na sitafanya kwa miaka 5, bali kila mwaka tunapoenda kwenye kongamano la siku ya mwanamke duniani, wanawake mtasomewa mapato na matumizi ya baraza ili kila mtu awe na amani na mapato ya baraza lao. Asante.
Swali la mwisho. Naomba unisikilize mimi nakuelekeza unapeleka wapi sasa? Kuna watu wengine hawajauliza kabisa maswali. Kuna mtu alinyosha kule sijamuona vizuri. Mama umechelewa. Kuna mtu alinyosha mwanzoni kabisa kule, yule pale.
Naitwa Lecho Charles Buleti, natokea Songea mjini. Ndugu mgombea Simba, tumekuwa na shida sana kwenye baraza hasa baada ya uchaguzi mkuu. Nahitaji unieleze utakapokuwa mwenyekiti tukakupa ridhaa, mtakapoenda kuweka viti maalumu madiwani na wabunge, je, utaweka watu wako kama wanavyowekaga wengine miaka mingine kwa kupendelea, mnasahau wa vijijini?
Asante.
Na kabla hujajibu, kwa sababu ili jambo liko live, ni vizuri wanawake wa Chadema tukatofautiana na wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Viti maalumu vinapatikana kutokana na utaratibu tuliojiwekea kwenye chama. Naomba tusikilizane. Atajibu swali mikakati yake, lakini upotoshaji lazima tuukatae.
Katiba yetu iko wazi na mnajua viti maalum wanaanza kupigiwa kura kuanzia kwenye majimbo yao huko. Madiwani wanapigiwa kura huko na utaratibu uko wazi mpaka inapofika kamati kuu wajibu wake ni nini kwenye hilo jambo. Wazungumze watu ambao hawaijui katiba ya Chadema na miongozo ya Chadema. Sisi wanawake wa Chadema tueleze ukweli. Ninakuruhusu uzungumze mikakati, lakini hilo jambo nimelifuta kwa sababu utaratibu uko wazi wa kupata viti maalum. Karibu.
Nijibu kuhusu mikakati. Asante. Waheshimiwa wajumbe, naomba nisikilizwe. Mwenyekiti nilinde.
Naomba tumsikilize, nampa nafasi aweze kujibu.
Asante. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, swala la viti maalum ni swala ambalo lina utaratibu. Lakini pia mkinichagua nikiwa mwenyekiti wa baraza hili, nitakachokifanya nitashauri kamati kuu tuongeze uwazi. Yamkini kuna mahali ambapo watu hawajui taratibu, hawajui nani amepatikanaje kuwa mbunge, nani amepatikanaje kuwa diwani. Kwa hiyo mkinichagua nitashauri tuongeze uwazi na vigezo viwe vya wazi, ili kila mtu kusiwe na manunguniko na malalamiko inapotokea watu wameteuliwa kuwa wabunge na madiwani wa viti maalum.